Naam, shughuli ya mazishi hapa ndiyo inataka kuanza, na kama tunavyoona hapa miili iko tayari kwa ajili ya kuzikwa, na hapa tayari hotuba mbalimbali zimetolewa na viongozi, na vile vile kumekuwa na maombi na dua maalum kwa ajili ya kuombea marehemu hawa. Kwa sasa ni maiti 9 ambazo ndizo zitakazozikwa.
Niombe sasa wote tusimame, Mheshimiwa Waziri Mkuu ukituongoza, wakati wapendwa wetu hawa
Makaburi bado ni mingi, tegemeo kwamba miili itakavyoongezeka ndivyo.
wakipata nafasi ya kupumzishwa katika nyumba zao za milele.
Waziri Mkuu ndiye anayeongoza shughuli hii ambayo inafanyika hapa katika kisiwa cha Ukara. Shughuli hii imeleta mamia ya watu hapa kutoka maeneo mbalimbali, na mpaka sasa idadi kamili ambayo imethibitishwa ya watu ambao wamekufa katika ajali ya MV Nyerere ni 225. Asilimia kubwa, takriban asilimia 90 na ya maiti ambazo zimetoka katika ajali hii tayari wamezikwa.
Zoezi la kuingiza miili hii katika nyumba za milele limekwisha anza sasa, mmoja baada ya mwingine. Kimsingi teamwork ndio mafanikio wa zoezi zima ambalo linaendelea.
Na kama unavyoona hapa watu wengine wanajitolea kusaidia. Shughuli sio ndogo, na mpaka sasa hivi uchunguzi rasmi bado haujafanyika wa kubaini chanzo cha ajali ya MV Nyerere, lakini tayari taarifa za awali zinasema kwamba kivuko hicho ambacho kina uwezo wa kubeba watu 101 kimebeba watu 200 na
Viongozi wanaoratibu shughuli hii wanajitahidi kuhakikisha linafanyika kwa weledi mkubwa
magari takriban matatu hivi ambayo imesababisha ajali hii tayari imebainika kwamba ni kuzidisha uzito.
bila kuleta madhara kwa wanaoshiriki kwenye zoezi hili.
Viongozi wa serikali wanasema kwamba kivuko hicho hakikuwa na hitilafu yoyote ya kiufundi, lakini tatizo kubwa ni uzito ambao ulikuwa umezidi. Na hapa tunapozungumza hivi sasa na shughuli hii ya mazishi ikiendelea, kuna zoezi jingine ambalo vile vile linaendelea la kukitoa kivuko hicho kutoka majini na kukileta nchi kavu. Hapa bado
Si utaratibu wa kuwapumzisha ndugu zetu hawa ambao wanaingia sasa kwenye kundi la pumziko la milele unaelekea kwenda ukingoni, na kundi la mwisho linaelekea kumaliza. Wakishamaliza hawa tunakwenda.
ni msiba ambao umejaa simanzi, huzuni kubwa imetawala hapa.
Asante. Kamba sasa zinatolewa
Ndugu, jamaa, marafiki wa marehemu nao vile vile wamekusanyika hapa ili kuungana katika shughuli hii ya mazishi.
ili hatimaye zoezi la kufukia liweze kuanza. Asante.
Punde hii ndio fukwe yenyewe ambapo ajali hiyo ilipotokea, na kwa mbali pale na kuonyesha meli yenyewe au kivuko chenyewe cha MV Nyerere ambacho bado kipo juu chini, lakini jitihada zinafanyika punde za kuweza kuanza kuivuta kivuko kile.
Ufukiaji umeanza. Niombe sasa wengine tunaweza kuketi mpaka zoezi litakapokamilika. Wakati hili linafanyika, studio unaweza ukaendelea na maombolezo tafadhali.
Naam.
Hapa ndio safari imekamilika kwa marehemu hawa ambao wanapumzishwa katika fukwe ya kisiwa hichi cha Ukara, mita chache tu ya palipotokea ajali yenyewe. Tayari Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hapa patakuwa ni eneo la kumbukumbu na patajengwa mnara mmoja ambao utakuwa na orodha ya majina yote ya watu ambao walipoteza maisha yao katika ajali hii. Shughuli hii imejumuisha viongozi mbalimbali wa serikali ikiwemo wale kutoka Zanzibar wamekuja hapa na vile vile wamezungumzia jinsi serikali ya Zanzibar ilivyochangia ama ilivyoleta wataalamu maalum kwa ajili ya kuokoa. Naam, kinachoendelea hapa ni kufukiwa kwa makaburi ya marehemu hawa. Kuna idadi kubwa ya waandishi wa habari hapa kutoka takriban vyombo vyote vya habari hapa nchini, lakini sio hapa nchini peke yake, hata kutoka nchi jirani na vyombo vya habari vya kimataifa vile vile vipo hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili muhimu na kuipasha dunia kwa ujumla kitu gani kinaendelea katika kisiwa hichi cha Ukara. Hawa ni baadhi ya wananchi ambao wamejitokeza kwa idadi kubwa kabisa, wengine wakiwa pembeni kule kando kando, pembezoni, wengine wakiwa chini ya miti. Naam, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema tayari baadhi ya watu wamekamatwa kuhusiana na ajali hii na uchunguzi unaendelea, na vile vile wameanza kuhojiwa ili kuweza kubaini.